Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi ametembelea nyumba ya msanii wa Bongo Flava Man Dojo ambayo ipo Mbweni jijini Dar es Salaam. Nyumba hii ilibomolewa hivi karibuni na watu wasiojulikana wakati yeye akiwa amesafiri na familia yake ikiwepo. Ameandika ripoti sasa ya kile ambacho amekibaini baada ya kutembelea nyumba hiyo leo. Taarifa ya DC Hapi kumtembelea msanii Man Dojo aliyebomolewa nyumba yake. Leo asubuhi nimefika alipokuwa akiishi msanii Man Dojo. Taarifa ya awali inaonyesha kuwa eneo alilojenga kuna viwanja vitatu ambavyo vina hati na kuna watu walipewa mwaka 2003. Mwaka 2013 viwanja hivyo vikiwa havijaendelezwa, Man Dojo aliuziwa na mtu aliyedai ni mmiliki wa eneo hilo kwa shilingi milioni 3, wakimwaminisha kuwa ni mali yao. Wenye hati wameeleza kuwa walifungua kesi na kushinda katika baraza la ardhi la wilaya, hivyo kupata amri ya kubomoa. Baada ya yake kubomolewa, kwa sasa Man Dojo na familia yake wanalala nje. Baada ya kuona na kusikiliza, nimechukua hatua zifuatazo. Kwa awali, 1. Nimeelekeza Man Dojo atafute nyumba ya kujistiri yeye na mkewe eneo la Mbweni kwa kipindi cha mpito ambayo nitamlipia kwa miezi 6. 2. Nimeagiza wote walioshiriki kumtapeli Man Dojo kwa kumuuzia kiwanja huku wakijua si mali yao wakamatwe na jeshi la polisi haraka iwezekanavyo. Kitendo walichokifanya ni jinai na lazima washughulikiwe kwa mujibu wa sheria. 3. Nimemuita Man Dojo ofisini kwangu siku ya Jumanne saa 4 asubuhi na wenzie, ambako tutafanya kikao na mashauriano na wataalamu wa ardhi wa manispaa na uongozi wa kata ya Mbweni ili kujiridhisha kiini cha jambo hili kupitia nyaraka zote na kuona namna tutakavyomsaidia kwa kutumia hekima, busara na ubinadamu. 4. Nimeagiza mkurugenzi kupitia idara ya ardhi na mipango miji Kinondoni kuniletea taarifa ya watu wote waliopewa viwanja kwa kuanzia na Mbweni ambao hawajaendeleza viwanja vyao hadi sasa kama masharti ya hati yanavyotaka. Kutoendeleza viwanja kunatoa mwanya kwa matapeli kuwatapeli wananchi wenye shida ya dhati ya ardhi ya kujenga makazi kama ilivyokuwa kwa ndugu yetu. Wako watu walipewa viwanja mwaka 2003 lakini hadi leo wameshindwa kusafisha na kuendeleza viwanja vyao. Badala yake viwanja hivyo vimekuwa vichaka na maficho ya uhalifu. 5. Siku ya Jumatano wiki ijayo nitazungumza na umma juu ya nini kimejiri katika kikao changu cha Jumanne na namna gani tutamsaidia na kumshauri Man Dojo. Na waasa wananchi kujiridhisha kwa wataalamu wetu kabla ya kufanya manunuzi yoyote ya viwanja na kujenga. Kwa kweli watu wamempongeza Ally Hapi kwa uamuzi huu ambao ameuchukua, ambao kiukweli Man Dojo alikuwa amebaki katika wakati mgumu sana, kwa sababu nyumba yake kama unavyoiona hivi ipo chini na hapa alikuwa anaishi pamoja na familia yake. Kwa hiyo baada ya kubomolewa nyumba yake ndio hivyo, yeye na familia yake wanalala nje. Tunatoa pole pia kwa Man Dojo kwa mkasa huu. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.